What's up, what's up, what's up guys, again is your favorite boy thee Alestar ndani ya thee Alestar Show. Maze kuna habari zimechipuka kwenye mitandao kuwa kuna kijana anajiita Raymond Shaban, ali maarufu anajulikana kama Rayvanny, mzaliwa wa mwaka wa 1993 mwezi wa 8 tarehe 22. Kijana huyu amelelewa kwa area fulani inaitwa Mbeya City, ambaye hapo ndio amelelewa na wazazi wake, na amekuwa kwenye WCB, amekuwa kwenye lebo ya WCB. Sasa hivi inasemekana ni miaka 6 kutoka ajiunge na WCB. Kijana huyu amefanya nyimbo kadha wa kadha kwenye WCB na muziki wake umekuwa ukienda sana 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 kwenye East Africa. Amefanya ngoma kubwa sana akiwa na msanii mkubwa sana anaitwa Diamond. Amefanya ngoma inaitwa Tetema ambayo ngoma ilienda sana. Tena huyu mwimbaji ametoa ngoma fulani inaitwa Tiamo, ametoa ngoma juzi akiwa na Zuchu inaitwa I Miss You ambayo ngoma ilienda sana. Acha niseme hivyo, ilienda sana na ilikubalika kwenye East Africa. Mwimbaji huyu inasemekana leo amejiuzuru, si inasemekana, ametweet kwenye Twitter akisema yeye amejiuzuru kwenye lebo ya Wasafi na amejiunga na Next Level Music, na inasemekana Next Level Music ni lebo yake sasa, na inasemekana uko na msanii wake anajiita Mac Voice, na Mac Voice ngoma zake zinaonekana zikiendelea sana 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 kwenye East Africa. Kwa hivyo amejiunga leo hii na Next Level Music, hiyo ni ambayo ni lebo yake, na inasemekana yeye amejitoa na amejiuzuru kwa lebo ya Wasafi. Diamond tumeona ujumbe wake wakati Rayvanny alisema yeye amejiuzuru. Diamond hakuwa na shida yote, bali Diamond alisema mtoto akikua wacha atoke aende akajisimamia yeye mwenyewe. Kwa hivyo Diamond yeye hajakataa uamuzi wa kijana Rayvanny. Kwa hivyo Diamond amekubaliana na uamuzi wa kijana na akasema kama mtoto amekuwa wacha na akafanye shughuli. Kwa hivyo Rayvanny leo hii na sasa hivi tunaongea, Rayvanny hayuko kwenye WCB. Rayvanny amejiunga na lebo inaitwa Next Level Music. Hapo awali tuliona msanii anaitwa Harmonize amejiuzuru kwenye lebo ya Wasafi. Watu walisema kwenye mitandao mwenye atafuata msanii huyo inawezekana ni kuwa Rayvanny. Na kweli ukisikia fununu haikuangi mbali na ukweli. Kwa hivyo leo hii imedhihirika kwamba Rayvanny amejiuzuru kwenye lebo ya Wasafi na Next Level Music. Mtazamaji wangu, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yetu ya thee Alestar, hakikisha ya kwamba umesubscribe, umecomment, umelike, umeshare. Your support is highly appreciated. Asanteni sana.